Leticia, hivi ni kweli umedhamiria kuniua?
Mshipi umenifunga mie, mshipi mbele siendi.
Vipi?
Ile ndoto imejirudia tena.
Pole mpenzi wangu, basi pumzika. Nadhani hili swala kesho tutalifanyia ufumbuzi. Lala.
Mama. Mume wangu.
Nini?
Tumbo.
Imefanyaje tena?
Yaani nimesikia kichomi kimenichoma ghafla.
Kichomi?
Ndio. Mume wangu. Damu.
Mama, unachokifanya unaona upo sahihi? Yaani unamwingilia mwanaume wangu kwenye ndoto zake. Mbaya zaidi unatumia sura yangu.
Mimi nilikuwa nafanya kama burudani tu. Kwani nimekosea?
Ndiyo, umenikosea. Tena umenikosea sana tu. Hivyo unadhani yeye atanifikiria vipi mimi?
Sawa, nimekuelewa. Unaingia ndani au unaenda kwa huyo mwanaume wako?
Wewe unahisi nitachukua maamuzi gani?
Sio mbali, tunafika sasa hivi, sawa.
Kwani mimi sijikazi hapa au?
Basi sawa, taratibu. Pole mama. Basi taratibu, jikaze.
Yeah. Sio sikio la mkuu.
Jikaze, najua ndio mara yako ya kwanza, lakini vumilia, sawa. Jitahidi tutafika.
Mimi sina chai hapa.
Sio mbali. Sio mbali, jitahidi tutafika.
Habari zenu ndugu zangu.
Salama.
Habari dada.
Salama.
Samahani. Mimi nimetokea kijijini, nimekuja hapa lakini kuna ndugu yangu namtafuta. Nimeenda nyumbani kwake alipokuwa mwanzo, wamesema amehama. Anaitwa Koko Banza.
Binafsi yangu simfahamu. Mke wangu namfahamu?
Hapana.
Hatumfahamu.
Ah, sawa. Nashukuru sana, lakini jambo lingine ninaomba mnisaidie la kiungwana zaidi. Na nina njaa sana, sijapata chakula chochote. Hivyo nilikuwa naomba kama kuna chochote ambacho mnacho mnaweza mkanisaidia nikaenda nikapata chakula.
Kiukweli hatupo sawa. Sisi wenyewe tunaelekea hapo dispensary. Lakini kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu na umezungumzia upande wa riski, nina buku hapa.
Mimi niseme nashukuru sana. Ulipotoa Mungu apazidishe.
Tutafika sawa. Jitahidi tunafika.
Ah, samahani ndugu yangu.
Sasa Mai, mimi naona uishie hapa maana tumeshafika nyumbani tayari.
Hakuna tatizo, ila ukimaliza shughuli zako usisahau kurudi ili tuje tulidiscuss lile jambo langu la ndoto.
Sawa, umeongea point. Nadhani nikimaliza kazi zangu tu nitakuja ili tujue mwafaka tunaupateje.
Wow, nitafurahi sana.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi na nakuhitaji pia.
Nadhani bila shaka kama ulivyosema mwanzo mnaelekea hospitali.
Ndio, tunaelekea hospitali.
Ah, sawa. Nilitaka nikwambie kitu kimoja. Hiki ulichokifanya kwangu ni kikubwa sana. Hivyo na mimi huenda naweza nikakwambia jambo ambalo litakusaidia kama mwanaume mwenzangu. Hali ya mke wako sio ya kuipeleka hospitali kumtibia. Na kama ukimpeleka hospitali kumtibia, ujue kabisa nyumbani kwako utafunga kapeti la msiba.
Msiba?
Mume wangu, kuna nini?
Hamna kitu.
Lakini pia na kingine, kuna ilizi ambayo unayo nyumbani kwako. Kama haijafikia wakati wa kuitumia, uirudishe ulikoitoa.
Aliniambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi.
Okay. Bye.
Mshipi wa mapenzi ukikunasa hauchomoki.
Bye.
Mshipi wa uchawi ukikunasa hautoboi. Leo naumbuka tena najuta mie.
Mume wangu, unataka ongea na ule mbaba umebadilika.
Turudi nyumbani mke wangu.
Turudi nyumbani? Wewe vipi tena hospitali mimi hali yangu naiona hii? Ah.
Mke wangu, sina hela. Na kama unavyojua hospitali sio benki useme wanatoa mikopo. Sawa?
Sasa wewe ulinitolea nini nyumbani ukaleta hadi huku kazini? Kama huna hela umeletea nini mimi huku?
Hayo hayatusaidia kitu. Turudi nyumbani ili nikajitafute upate hata dawa za maumivu.
Yaani wewe sijui upoje wewe.
Basi mke wangu.
Ah.
Jitahidi.
Niaje huko?
Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi. Mshipi wa mapenzi ukikunasa hauchomoki. Mshipi wa uchawi ukikunasa hautoboi. Leo naumbuka tena najuta mie.
Shauri kingbale naye kumpata ndo changamoto.
Huyu simu yake ina matatizo gani? Eh? Hii sijui mara ya tano, sijui ya sita napiga, hapatikani. Ah. Bwanga. We Bwanga.
Na
Hebu njoo.
mama.
Nenda kwa dada yako ukamwambie anitumie mzigo wangu au aniletee. Sasa hivi napiga simu yake hapatikani, sijui kaizima, sijui na tatizo gani. Hebu fanya hivyo nilivyokueleza.
Sasa lakini mama, kama ni mzigo mkubwa si nije nao?
Nimekwambia nenda kamwambie anitumie mzigo wangu au aniletee. Masuala mengine sitaki.
Sawa, sasa mimi nilikuwa naona tu kwamba ningekuja nikaubeba tu mimi mwenyewe nikaja nao. Ah, sawa.
Hebu nenda.
Haya.
Nakuwa na maswali mengi kama kituo cha polisi. Ah.
Oho! Bwanga kama bwanga.
Niambie bwana Bachi.
Nakuona mzee. Nakubali mikogo yako mwanangu.
Ayo.
Wapi sasa? Asubuhi asubuhi nakuona kama upo mishemishe hivi nini?
Picha linavyoanza naelekea kwa mtoto wa boss.
Eh?
Yeah.
Eh bwana.
Ah. Nimeagizwa na mama kule nipeleke namna fulani hivi. Nikishafikisha namna fulani hivi naingiza jambo langu.
Jambo lako?
Kama unavyojua.
Jambo gani tena?
Shikamoo.
Marahaba. Huyu binti mbona amezungukwa na usingo wa mabibi na anaonekana anaujua usiku sana. Moyo wangu unasema kama ninamjua, ila macho yangu yanakiri sijawahi kumuona. Huyu sio mtu mzuri, sio mtu mzuri huyu.
Yule mtoto kama unavyomjua, Nandi sio Nandi, Zuchu sio Zuchu. Nani yule nani? Abigail sio Abigail. Nani mwingine tena nimpatie pale? Abigail sio Abigail, Zo sio Zo, Fina sio Fina. Mtoto kipotapa. Mtoto.
Nakubali. Lakini sikiliza nikwambie. Wewe ukitaka kuona kibarua kinaota nyasi, unajua ule ni mke wa mtu. Na mke wa mtu siku zote ni sumu. Maybe kama ghetto na maziwa, acha nikuache ufanye unavyotaka.
Unajua bana Bachu, kwanza ulivyoingia, umeingia kama mshauri mmoja mzuri sana pale kwenye unajua. Ile ulivyokuja kuharibu pale, sio ulivyochomeka lile swala la maziwa ghetto na maziwa azi nini pale. Mimi pale siogopi chochote pale. Pale kwanza napita kama Bwana Yesu baharini. Jukwaji pale. Huyu mtoto namtia gambani na mmiliki pale.
Unaondoka naye. Sasa fanya hivi. Mimi nisikupinge sana. Wewe fanya unavyotaka. Matokeo utayapata. Lakini pia siku yako kabla haijaisha, fanya juu chini tuonane. Nina issue muhimu sana ya kuzungumza na wewe.
Hapo maliza. Hapo. Ile mtoto.
Nakubali mzee.
Ailaiza. Basi tufanye hivyo. Adidi, adidi. Jamani sasa sawa.
Mara kwanza nakutana naye sikumjua. Huyu si ndio yule binti wa
Ameshakuwa. Leticia.
Abe mama.
Tayari mshampatia mjomba wako maji. Tafadhali naomba tupishe.
Nilipita kule ulikokuwa unaishi, lakini sijakukuta, na nilivyouliza nikaambiwa umehama.
Imenipa wakati mgumu sana kukutafuta. Lakini pia nikutana na huyo binti hakunijua na wala mimi sikumjua.
Nina nyumba mbili, ile kule na hii hapa.
Kwa hiyo kule siku hizi unatunzia mambo yako.
Sasa unataka kuvuka mipaka. Hicho ndo kimekuleta?
Basi samahani kama nitakuwa nimekukera eh? Zabadi.
Najua fika kuna jambo limekuleta, sio bure.
Ni kweli kipo ambacho kimenileta, lakini utakijua pale nikitaka kuondoka.
Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga funga wai mbele siendi, umenifunga mie, umenifunga. Kuna muda najiuliza wai siendi.